kwa ajili ya kuwasikizisha maneno yanayohusu uzima na maneno ambayo ndani yake yana pumzi na uhai wa Kristo kwa ajili ya mwanadamu kutembea katika kile ambacho Mungu amekusudia katikati ya maisha yake. Nimekuwa na mwendelezo wa somo la namna na jinsi ambavyo ulimwengu wa kiroho unavyotumia vinasaba kwa ajili ya kupitisha urithi au makusudi yasiyo sawa katika maisha ya wengi. Unaweza ukaniuliza kwa nini mchungaji haya masomo umeyang'ang'ania? Ni kwa sababu si rahisi kupata jibu la sababu bila kuuliza kwa nini. Sisi watumishi ambao tunakutana na watu wengi wanaokuja wakiwa na changamoto tofauti tofauti, na wanakuja wakihitaji msaada wakiwa wameshatafuta msaada kwenye maeneo mengine nje ya huyu Mungu tunayemwabudu katika Kristo Yesu, ndio inayotupa kujua vyanzo vingi vya matatizo ya watu pale tunapokuwa tuko kwenye operation ambayo inatengeneza mazingira ya kumweka huru kutoka kwenye changamoto alizonazo. Ndio tunapata kujua vyanzo mbalimbali ambavyo vinahusika katika matatizo na changamoto za wanadamu. Kumbuka, ufungulivu ni ugunduzi. Huwezi ukamfungua mtu ambaye hujagundua. Lazima ugunduzi kwanza, ndipo deliverance ipate kuchukua nafasi. Sasa hivi vitu vinafanya mtu asiishi kama Mungu anavyotaka, asitembee kama Mungu anavyotaka atembee, na asiwe namna Mungu anavyotaka kuwa. Hivi ni vitu ambavyo vinasababishwa na swali la kwa nini. Mbona mama yule amekuja hajapata mtoto kwa miaka na yuko kwenye ndoa? Mbona ndoa ya ile familia iko kwenye hii changamoto? Mbona huduma iko hivi na haiendi mbali? Mbona afya iko hivi na haibadiliki? Mbona uchumi umekaa hivi na hauendi inavyotakiwa? Na vyote vile majibu yake yako ndani ya Biblia. Ndio maana hata ukimuuliza Mungu, Mungu atakurudisha kwenye neno, kwa sababu huko ndiko kuna namna na jinsi ambavyo ameweka ili mwanadamu apate kujua anavyopaswa kujua na apate kuishi anavyopaswa kuishi. Kwa hiyo tulimalizia Jumamosi iliyopita kutoka kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, vitu vinavyopita kupitia vinasaba, maana yake ni matukio fulani ya familia fulani inakuwa na matukio fulani ya majira fulani. Unakuta kuna vitu vinavyojitokeza kwenye majira fulani na kwenye kipindi fulani au kwenye hali fulani inayotaka kutukia. Unakuta kuna vitu vinainuka. Na mstari niliyomaliza kabla sijaombea watu ilikuwa ni ile Matendo ya Mitume sura ya 12 mstari wa kwanza. Biblia inasema, panapo majira yale yale Herode akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Unasikia, majira yale yale. Herode hakulipiga kanisa wakati wote. Alikuwa ametenga kipindi maalum ambacho alikuwa anasukuma mashambulizi yake kwa lengo la kuwatesa na kuwatenda vibaya baadhi ya watu. Kwa hiyo kwa urahisi ni kwamba Herode alitumia majira, alitumia vipindi kwa ajili ya kupitisha uharibifu wake katikati ya hali ya maisha ya kanisa. Kwa hiyo mlango wa muda unatumika kama sehemu ya kuachilia vitu vibaya. Ndio maana unakuta nimekutana na familia nyingi, unakuta zina matatizo kwenye majira fulani. Alishakuja mama mmoja ananiambia mtoto wake yuko Kigoma anasoma form 6, alafu wamemuona tu ameacha nguo zake ziwani, alikuwa ameenda kufua, alafu amepotea. Na muda ambaye amepotea ulikuwa ni mwezi wa 7. Kwa hiyo alivyopigiwa simu na walimu akaja mara moja, akapata rafiki yake moja akamleta kwangu. Na alivyomleta kwangu nikajaribu kumdodosa maswali machache. Nikagundua kwamba kila mwezi wa 7 lazima tukio fulani litokee kwenye familia hiyo. Na mwezi wa 7 uliopita, huo mwaka uliopita, Mdogo wao mmoja wa kike alipotea na wakamkuta porini amekufa. Kwa hiyo unaona ni matukio ambayo yanaratibiwa kwa muda maalum, kwa wakati maalum. Ni kipindi fulani tu ndio unakuta kuna jambo linatokea. Hayo ni mashambulizi na hivyo ni vipingamizi ambavyo adui anatumia kama sehemu ya kudhoofisha na kama sehemu ya kuharibu maisha ya watu. Sasa wewe unapoona kila mwezi wa 4 kuna matukio ama tarehe fulani, wengine unakuta watu wanafariki, ukijaribu kulinganisha aliyetangulia baba tarehe ile ile, akafata mtoto tarehe ile ile, akafata mjukuu tarehe ile ile. Sio kitu cha kawaida, ni jambo ambalo ndani yake lina issue ya kiroho ambaye kama haitapata mtu anayejua kucheza mechi hiyo, ile jambo litaendelea kwenye majira yale yale na wakati ule ule. Kuna wakati mwingine watu wanapata matatizo labda kabla anataka kuoa, ndipo matukio yanatokea. Kipindi kingine hichi hamna shida, anaweza akafanya kitu fulani, ama kuna fursa inataka kutokeza kwa ajili ya maisha fulani, ndipo kuna kitu kinachotokea. Wewe hujawahi kuona kuna watu wanaofanya kazi alafu inafika wakati wa mishahara, ile anapochukua ule mshahara ndipo magonjwa yanaibuka, ndipo matatizo yanainuka, ndipo fulani amelazwa, pesa inatakiwa, ndipo babu amelazwa, pesa inatakiwa. Maadamu tu kwenye yale majira ile pesa itumike, isifanye kitu cha maana katika maisha ya huyu mtu. Kama Mungu hataingilia kati maisha ya huyu mtu, atajikuta kila wakati matukio hayo hayawezi yakamuathiri, hayawezi yani yakamwacha salama. Ndio maana tunafundisha vitu hivyo ili upate kujua vyanzo, badala ya kwenda kwa waganga wa kienyeji, badala ya kwenda kwa watu wa ajabu ajabu. No, Biblia iko very clear, Biblia iko wazi. Kila kitu Mungu amekiweka ndani ya neno lake. Ndio maana anasema msipunguze wala msiongeze. Ni issue ya wewe kutafuta na kuelekezwa namna na jinsi ya kuweza kupata. Kwa hiyo kuna matukio yanatokea sio muda wote, wakati fulani ndipo jambo linatokea. Unataka kuoa, ndipo vita vinaibuka. Ni kweli unataka kufanikiwa, ndipo vita vinavyopatikana. Ni kweli ndio unashughulikia visa ili kusudi uipate uende Ulaya, ndipo mapambano yanatokea. Maadamu tu kukusumbua, kukuhangaisha, kukutesa ili uzidi kukaa kwenye maisha yale ambayo sio mazuri. Na leo nataka niendelee tena na kitu kingine ambacho nimekipa kichwa cha somo kinachosema mifumo ya maisha ya kifamilia. Nilitoka kwenye hali ya vinasaba, sasa nimeingia kwenye mifumo ya maisha ya kifamilia. Napo ni mlango ambayo nguvu za giza zinapita pale kwa lengo la kuachilia ama kwa lengo la kuratibu matatizo mbalimbali kwenye maisha ya watu. Na hii itakusaidia kujua vitu vichache ambavyo wakati mwingine unaviona ama wakati mwingine unashuhudia, lakini hujui kwa nini vinakuwa namna vinavyokuwa. Hiyo ni kazi yetu sisi kukusaidia, kukuelekeza pita hapa ili upate kutoka. Labda nizungumze kwa namna hii ya kwamba uko tofauti baina ya deliverance na freedom. Kuna utofauti kati ya kufunguliwa na kuwekwa huru. Narudia sana. Kuna utofauti kati ya deliverance na freedom. Deliverance ni kama kusema hivi, let me go, niache niende, niache niende. Freedom ni kama kusema give me space, niachie nafasi, niachie nafasi, niachie nafasi nienee, niachie nafasi niongezeke, niachie nafasi nisambae. Ufungulivu uko ndani ya mikono ya Mungu, lakini freedom iko ndani ya mikono ya mtu. Narudia tena, ufungulivu uko ndani ya mikono ya Mungu, lakini freedom ama uhuru uko ndani ya mikono ya mtu. Ndio maana nasema utaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Biblia inaposemea neno kweli, sio tu kutoka kwenye migandamizo na nguvu za mapepo, inazungumzia habari za kusambaa, inazungumza habari za kuenea, inazungumza habari za kuongezeka. Ndicho anachomaanisha.
Sasa ile inaamuliwa na wewe kujua kweli, wewe kupata maarifa ya kimungu, wewe kupata kile ambacho Mungu amefanya kwa ajili yako, ambayo inaamriwa na namna unavyojua na namna ambavyo unafahamu. Deliverance ni nguvu ya Mungu inaingia kazini na kuweka huru. Lakini kutembea kwenye uhuru kunaamuliwa na ufahamu wako, kunaamuliwa na maarifa yako. Wapendwa wengi wako delivered lakini hawana freedom. Wako delivered lakini hawana freedom. Freedom ni kona nyingine na deliverance ni kona nyingine, pamoja na kwamba vyote vinatengeneza kitu kimoja kinachotegemea kitu kingine. Kwa hiyo katika elimu hii tunayoiachilia, maana yake ni elimu ya kukusaidia ili upate kutembea kwenye uhuru kabisa, na maisha yako yapate kuzaa matokeo, na wewe upate kuenea kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi, ili upate kufaidi kile ambacho Mungu amefanya. Ninarudia tena, deliverance iko ndani ya mkono wa Mungu, lakini freedom iko ndani ya uweza wako, ndani ya mikono yako. Ni wewe kujaa maarifa, ni wewe kujua kile ambacho Mungu alifanya msalabani, ni wewe kujua kile ambacho Mungu alifanya kwa ajili yako. Labda nizungumze kwa namna hii. Yesu alikuja kufanya vitu katika kona kuu mbili. Yesu alikuja kurekebisha ufahamu wetu wa kumjua Mungu alivyo. Ndio maana anasema hakuna aliyemjua Mungu isipokuwa ni yeye. Lakini pia alikuja kuturekebisha sisi kujijua sisi ni nani ndani yake. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuturekebisha ufahamu wetu tupate kumjua huyu Mungu alivyo kupitia yeye, lakini pia na sisi tupate kujitambua kwamba sisi ni nani ndani ya Kristo. Huko ndiko kuna maarifa, huko ndipo kuna uhuru, na huko ndipo kuna ufahamu. Kwa hiyo tunapokushirikisha kitu cha namna hiyo, tunataka utembee katika maisha yaliyo huru, ambayo katika hayo yatakusaidia biashara iongezeke, huduma iongezeke, familia pia ipate kuenea na kusambaa. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu aliyoikusudia kupitia kazi ya msalaba ambayo Mungu alikusudia. Kwa hiyo kile kitabu cha Mwanzo sura ya 12, Mwanzo sura ya 12 ule mstari wa kwanza na wa pili. Mwanzo 12 ule mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi: Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. 2, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nimezungumza kichwa cha somo, mifumo ya kimaisha ndani ya kifamilia. Hii ni mifumo inayo control familia nyingi, lakini ikiwa kwenye maisha ya watu ya wanafamilia. Sasa hapa tunazungumza habari za Ibrahimu. Mungu anamwambia atoke yeye katika nchi yake na jamaa zake na pia nyumba ya baba yake, aende mpaka nchi atakayomwonyesha. Alafu ndipo Mungu anaeleza kila atakachofanya baada ya kutoka katika nchi ya baba yake na kutoka katika nchi anayoishi na kutoka katika jamaa zake. Kwa hiyo ili Mungu amfanye kuwa mkubwa, ili Mungu apate kusambaza jina lake lipate kuenea, ili Mungu apate kumfanya kuwa baraka, ili Mungu apate kulichukua jina lake kwa mataifa na kuonekana kwamba Ibrahimu ni mtu mkuu zaidi, alipaswa azuie vitu vitatu, afanye vitu vitatu: atoke kwenye nchi anayoishi, atoke katika jamaa yake, na atoke katika nyumba ya baba yake. Hivi ni vitu vya msingi ambavyo ilibidi aviache Ibrahimu ili apate kuwa mtu mkubwa. Ilibidi aviache ili apate kuongezeka na kuwa mtu mashuhuri. Ilibidi aviache ili awe baba wa mataifa mengi. Ilibidi aviache ili apate kuona mpango na kusudi la Mungu juu ya maisha yake litakavyokuwa kwa mataifa yote. Kwa hiyo unaona wazi, ameambiwa wazi kwamba atoke katika nchi. Sasa hii itakusaidia kujua wakati Mungu anamuita Ibrahimu, Ibrahimu alikuwa ni mtu wa namna gani?
Huyu mzee alikuwa yuko kwenye familia ya watu wanaabudu sanamu. Alikuwa yuko kwenye familia ya watu wanaabudu sanamu wakiongozwa na baba yao mzee Tera, Huru ya Wakaldayo. Ndipo Ibrahim alitokea kusini kidogo mwa mji wa Bagdadi. Sasa wakati Mungu anamuita, alimkuta Ibrahim ana ibada zingine. Tena walikuwa wanaabudu mwezi. Walikuwa wanaabudu mwezi. Kwa hiyo alikuwa ni mpagani tu hivi, alikuwa ni mtu anaabudu miungu mingine hivi. Lakini Mungu alikuwa na mpango na yeye. Sasa kabla Mungu hajamfanya kuwa mtu mkubwa na kumpeleka kwenye masafa fulani, alipaswa atoke kwanza. Atoke katika nyumba ya baba yake, atoke kwenye nchi ya kwake, na atoke katika jamii yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mji ama ile nchi alikuwa anaishi ilikuwa ni nchi ya kuabudu sanamu. Walikuwa na muabudu Mungu mwezi, ndiye alikuwa ni Mungu wao, wakifanya hizo ibada. Mungu hakutaka aendelee kukaa kwenye ile utaratibu wa ile nchi ilivyokuwa, lakini pia Mungu alitaka atoke katikati ya jamaa zake, yani marafiki zake, yani watu fulani hivi, yani watu ambao walikuwa na mahusiano na yeye ya kiukoo. Tunapozungumzia jamaa, tunamaanisha ni ndugu ama undugu ama ndugu uliozaliwa nao au una uhusiano nao wa karibu sana. Unaona masharti ambayo Mungu alimpa ili atoke kule, lakini pia alikuwa ameambiwa atoke katika nyumba ya baba yake. Ni nini Mungu alikuwa anafuatilia kitu hicho? Kwa lugha rahisi, Mungu alitaka Ibrahimu atoke katika mifumo iliyokuwa inatawala kizazi cha baba yake, atoke katika mfumo uliokuwa unatawala nyumba ya baba yake, unatawala ile nchi na unatawala jamii yake. Kwa hiyo Mungu kabla hajamfanya kuwa mtu mkubwa, alitaka atoke kwenye mifumo hiyo iliyokuwa inaratibiwa katika ulimwengu wa kiibada na nguvu za giza, na hizo ndizo zilizokuwa zinabana maisha ya kuto kutimizwa kwa kusudi la Mungu ndani ya maisha ya Ibrahim, kama angekaa pale, kama angeishi pale. Kwa lugha nyingine, hiyo mifumo iliyokuwa kwenye nyumba ya mzee ambaye ni baba yake na Ibrahimu ndiyo ilikuwa inaratibu, ndiyo iliyokuwa inafanya mambo yatendeke yalivyo. Hiyo mifumo ndiyo iliyokuwa inaratibu nini cha kufanya na nini kitendeke. Hiyo mifumo ndiyo ilikuwa inatengeneza mpangilio wa namna familia inavyopaswa kuwa, inavyopaswa kuishi, inavyopaswa kuenenda. Ni mifumo ipo kiroho, lakini haionekani kimwili, ila matokeo ya utendaji kiroho yanaonekana kwa jinsi ya kimwili. Kwa hiyo ni mfumo, maana yake ni mpangilio wa jinsi mambo yanavyopaswa kuwa, kwamba familia ya mzee Tera waweje kimaisha, familia ya mzee Tera waweje kiimani, familia ya mzee Tera waweje kifikra, familia ya mzee Tera waweje kimahusiano, familia ya mzee Tera waweje kiuchumi, familia ya mzee Tera waweje kimtazamo. Si watu wengi wanapoona familia kwa jinsi ya mwili wanaangalia familia ile kwanza kwa mfumo wa kiroho, kwa sababu mfumo wa kiroho ndio unaoamua hali ya kimwili iweje, maisha ya hao watu waweje, imani ya hao watu waweje, mtazamo wa hao watu waweje, utendaji wa hao watu waweje. Ndio maana kile kitabu cha Efeso ile sura ya pili, Efeso sura ya pili ule mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inasema, nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu, system hiyo, na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa uasi.
Unaona, nasema zamani zile kuna aina ya maisha tuliyokuwa tunafuata, kuna aina ya maisha tulikuwa tunaishi, lakini zinaamuriwa na vitu viwili. Tulikuwa tunafuata kawaida, sistimu ya dunia ilivyokuwa inaenda, lakini hiyo sistimu ilikuwa inaratibiwa na mfalme wa uweza wa anga, yani roho ile inayofanya kazi katika ulimwengu wa roho, pepo, jini, nguvu za giza, roho zote za uasi ambazo zinaratibu hawa watu wa chini waweje. Unataka kubadilisha familia, usiangalie kwa macho ya kawaida, angalia mfumo wa maisha yanayoratibiwa kwenye ulimwengu wa roho yanafanyaje kazi kwenye maisha yao. Huwezi ukamshinda adui kama hujajua anayeratibu kule juu ya hiyo familia ni nani na anasukumaje maisha. Tunaona tunafanya vitu vya mkumbo, tunashangaa familia inaoa na kuacha, familia inakuwa na magonjwa yasiyokoma, inakuwa na taraka zisizokoma. Kuna mifumo ya giza kwenye ulimwengu wa roho. Ukiangalia ilitoka kwa baba, inakuja kwa bibi, inakwenda mpaka kule. Unakuta familia kuna mfumo fulani, kuna mpangilio fulani ambao ukiuangalia unaona kwamba kuna kitu kinaenda hapa, lakini huna maelezo. Huna maelezo kwa sababu hujajua ile mifumo ipo ya kiroho inayoratibu familia. Hii ndio unakuta kuna tabia fulani kwa kila familia, lakini inaamuliwa na hali ya kiroho inayoamuliwa katika ulimwengu wa roho ili hawa watu wa chini waweje. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Na hii tunapata pia wakati tunaangalia habari za mtu mmoja anaitwa Gideon. Gideon, kile kitabu cha Waamuzi, Waamuzi ile sura ya 6 ule mstari wa 11 hadi 15. Biblia inasema hivi, 11 hadi 15. Biblia inasema hivi: Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwamori uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanaye Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Shujaa anayejificha. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Gideoni akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu, wakisema, je, si Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninayekutuma? Kamwambia, e Bwana, nitawaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndiyo walio maskini sana katika Manase. Angalia mistari hiyo. Jamaa zangu ndiyo walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Angalia ndoto na maono ya Mungu juu ya Gideon. Mungu anamueleza assignment ambayo Gideon anatakiwa afanye ya kuokoa watu. Alafu angalia majibu ya Gideon anavyojibu. Anaingiza issue ya kimaskini katika ukoo. Anasema, tazama, jamaa zangu ndio walio maskini. Kwa lugha nyingine hapa anazungumzia umaskini wa ukoo. Wanashindwa kufikia viwango vizuri vya kiuchumi. Maisha yao yanafanana. Hali zao za kimaisha, haijalishi amesoma, hajasoma, lakini vinafanana. Hakuna utofauti kati ya anayesema ameokoka, hakuna utofauti kati ambaye hajaokoka, hakuna utofauti na mtu ambaye anamjua Mungu na mjua. Wote wana aina ya maisha yanayofanana. Ndicho anachozungumzia Gideon, kwamba hali zetu za kimaisha ni dhoofu bini hali.
Kwa hiyo unaona wazi anazungumza umaskini wa kiukoo. Maisha ya kiuchumi ni chini ya kiwango. Maisha ya kiuchumi yako down sana. Hawajimudu katika hali ya kiuchumi. Na wote wanafanana. Ndio maana aliweka jamaa yake kwamba ndio maskini. Hali zao za umaskini zinajulikana na zinafahamika. Lakini unaona kwenye Waamuzi 6:25 unaona Mungu anasolve tatizo lile kwa kumwambia Gideoni abomoe na kuvunja madhabahu ya nyumba ya baba yake. Ibrahimu, Mungu anamwambia hatoke. Wale walikuwa wanaabudu miungu mingine. Hatuoni pale Mungu akimwambia Ibrahimu havunje zile madhabahu. Lakini Waamuzi, tatizo lile lile la ibada za miungu, Mungu anamwambia Gideoni ashughulike na madhabahu ya nyumba ya baba yake. Kwa sababu chanzo cha matatizo, ratiba zote, mifumo yote inaratibiwa na hizo madhabahu za giza ambazo zinashikilia maisha ya wanaukoo na maisha ya wanafamilia na maisha ya wanajamii. Kwa hiyo unaona ishu ya kimadhabahu ikihusishwa hapa kama sehemu ya chanzo cha matatizo, migogoro, tabia, mtazamo, hali ya kifikra katika familia. Na kama unahusika kama sisi tunavyoshughulikia masuala ya namna ya kuwaweka huru watu, huwezi ukaepuka ishu ya kimadhabahu kama unataka kuona mabadiliko katika maisha ya kwako. Na maana ya madhabahu ndiyo itakupa kujua ya kwamba nini kimeshikilia ndoto za familia, kimeshikilia hatua za familia, kimeshikilia mtazamo wa familia na kimeshikilia uchumi wa familia. Hayo yote ambayo Mungu aliyasikia kwa Gideoni, jibu lake ilikuwa ni kushughulikia madhabahu ya nyumba ya baba yake, ambayo ndio ilikuwa imeua maono ya Gideoni, imeua ndoto za Gideoni, imeua mtazamo wa Gideoni, inamfanya awe mwoga na mtu wa hofu, wakati mbinguni wana Gideoni shujaa, hapa duniani wana Gideoni muoga. Kwa hiyo alikuwa anaishi tofauti na maono yake, na kilichokuwa kinasababisha ilikuwa ni madhabahu. Unaweza ukaniuliza madhabahu ni nini? Nami nitakwambia madhabahu ni eneo la makutaniko kati ya roho hovu na wanadamu. Tunapozungumzia madhabahu, tunazungumzia habari za ni eneo la makutaniko kati ya roho ovu na wanadamu. Kwa lugha nyingine, ndilo eneo la kikao. Adui hawezi akafanya kitu bila kutumia madhabahu. Ili ni eneo ambalo taarifa zinapokelewa na taarifa zinafanyiwa kazi na maamuzi yanatoka. Kwa hiyo ni eneo la kimaamuzi. Hata watu wa giza wanapotaka kukushtaki wanaenda kwenye madhabahu zao, ndipo maamuzi yanatoka wakufanye nini. Kwa hiyo hili ni eneo ambalo limebeba, ni eneo la makutaniko kati ya roho ovu na wanadamu, ni eneo la makutaniko, ni eneo la kikao, ni eneo la maamuzi, ni eneo ambalo kwa lugha tafsiri rahisi ninaweza nikaliita hili ni bunge la shetani. Madhabahu ni bunge, ndio eneo ratibu. Mifumo yote ya maisha ya mtu hairatibiwi hewani, ni kwenye madhabahu. Mifumo yote ya maisha ya mji inaratibiwa kwenye madhabahu. Inawezekana madhabahu hiko angani, inawezekana hiko baharini, inawezekana hiko makaburini, inawezekana hiko bahari, inawezekana hiko njia panda. Maadamu ni eneo ambalo lazima wakae na kubadilisha taarifa na kuachilia maelekezo, hawa watu waweje, hawa watu waweje, mji wa Shinyanga uweje, Mji wa Kahama iweje? Kabila hili liweje? Jamii hii iweje? Familia hii iishije? Hayo yote ni maamuzi na ufuatiliaji wa kimadhabahu ndio unaamua jamii hii ifanyeje. Na haya madhabahu hatuyaepuki kwa sababu wazee wetu wa kwanza walikuwa wanajihusisha na hizo ibada kwa asilimia karibia 100. Na zile madhabahu kama hazijashughulikiwa katika ulimwengu wa roho huwa hazifi. Madhabahu hazifi isipokuwa zimeshughulikiwa. We mwenyewe utagundua wakati Ibrahim anatoka katika nchi ya kwao, kila alipokuwa anaenda alikuwa anajenga madhabahu. Ulikuwa ni ukoo unaojua elimu ya madhabahu vizuri sana. Anajenga madhabahu. Akafika sehemu akaweka madhabahu pale, akaita Betheli. Fuatilia mjukuu wake ambaye ni Yakobo, anamkimbia ndugu yake, akafika sehemu akalaza kichwa. Alivyolaza kichwa ni miaka mingi imepita, akaona malaika wanapanda na kushuka, akaona kuna ngazi. Akasema hapa, hili ni lango la Mungu, haya ni maskani ya Mungu. Alafu ye mwenyewe akapaita pale Betheli. Ni eneo ambalo babu yake alipita siku nyingi, na yeye babu yake hayupo, lakini amekuja kulaza kichwa, akakuta lile eneo bado lina operate katika ulimwengu wa roho, lilikuwepo. Atukuzwe Mungu, ni madhabahu ya Mungu. Kama ni madhabahu za giza, huwe na uhakika kama hazijashughulikiwa zitazidi kuratibu na zitazidi kufuatilia na zitazidi kuachilia magonjwa na zitazidi kuharibu maisha ya watu. Kwa dakika chache tupate mapumziko. Mpenzi msikilizaji, shauku yangu na kiu yangu ni kuona familia zinatembea katika kile ambacho Mungu alikusudia. Ukisoma Biblia utagundua kulikuwa kuna baraka za familia, kulikuwa kuna baraka za makabila, kulikuwa kuna baraka katika nchi. Vyote hivyo vinategemea familia kutembea katika maisha huru. Adui naye amewahi kule kwa lengo la kuweka manyanyaso na maisha ambayo Mungu hakuyakusudia kwa ajili ya watu wake aliowaumba kwa sura na mfano wake. Tumekuwa na karibu wiki ya 3 ama ya 4 tunashughulikia haya masuala ya kifamilia. Ningependa nikualike kwa siku ya kesho ili upate kutembea katika maisha yale ambayo Mungu amekusudia, na hautajuta. Haya maisha ya matukio, maisha ya mateso, maisha ya mahangaiko, magonjwa yasiyokoma si mpango wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Lakini lazima tujue sababu, ndipo tupate kujua kwa nini. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa kuna message ninaona, kuna mtu anaitwa Joseph. Wengi wanamshukuru Mungu kwa ajili ya ujumbe. Kuna mwingine anaitwa Haji, nipo Kahama, nahitaji kuomba matatizo yangu nilionayo. Wengi wameeleza namna ya wanavyopitia. Anasema mimi naitwa Emmanuel, namshukuru Mungu kwa somo zuri la leo. Nimekuwa na hajamalizia vizuri. Lakini pamoja nayo, kwa sababu muda umetufikia mwisho, nipende kukualika fika Nyakato, njia ya kwenda Father James, utaona kuna kanisa liko mkono wa kulia jeupe. Njoo kwa ajili ya utatuzi wa matatizo ya kifamilia na magonjwa sugu yasiyotibika. Njoo muone Mungu, njoo ufurahie ibada, njoo ujiunge uwe miongoni mwa wanafamilia wa IRCT. Kwa dakika chache ninaomba nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa sababu ya mkono wako wenye nguvu na mkono wako uliotukuka. Sante kwa sababu ya neema ambayo umemjalia mjoli wako kupata kusikiliza maneno haya kwa dakika chache, kama sehemu ya kujua vyanzo mbalimbali vya matatizo ya kijamii, ya kifamilia, ya kitaasisi, hata ya kimji. Sante kwa sababu ni wewe unayeliingiza neno lako katika kazi na unalifuatilia neno lako ili lipate kulitimiza. Ninatamka baraka na uzima kwa mpenzi msikilizaji wangu, yeye na nyumba yake, yeye na familia yake, yeye na watoto wake.
Na watamkia amani na uzima juu yao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tukutane kesho 3:30 mpaka saa 7. Mungu awabariki. Wale wenye message wote nimewaona, Mungu awabariki. Amen.